Kauli mbiu tunasema tuimarishe ulinzi wa mtoto, kutokomeza ukatili dhidi yao, lakini pia vile vile tujiandae kuhesabiwa.
Ndio.
Sasa hivi tukiangalia swala zima la malezi, tumekuwa tukizungumzia wiki yote hii kuelekea siku ya mtoto wa Afrika. Inaonekana kwamba wazazi tuko busy sana, wazazi hatuna muda wa kukaa na watoto wetu kuzungumza nao. Tufanye nini sasa ili hapo kwenye swala la malezi tukae sawa na mwisho wa siku kutokomeza kabisa swala hili la ukatili?
Kwa kweli tuna mambo mengi ya kufanya. Mmojawapo kwa upande wa serikali tumeyazindua mwaka jana 2021 programu ya malezi na makuzi kwa watoto. Hiyo programu ni kwamba kuna vituo tunataka tujenge kila mtaa, kila kata, kila kijiji, nisemee hivyo, huko chini, ambavyo hivi vituo, wewe ni mzazi na mtoto wako ameshamaliza miaka 2.5 ya kunyonya, labda unataka kuendelea na shughuli zako, kumwacha nyumbani, matukio ya ukatili yanatokea 60%. Wakati tunaendelea kuelimisha jamii yetu iache matukio ya ukatili, tunatakiwa kuwalinda hawa watoto. Hivyo vituo vya malezi na makuzi ya watoto wenye umri wa awali vitakuwa na mamatroni na mapatroni waliosajiliwa, waliosomeshwa maadili yote, vina kamera, vinamulika pale. Mtoto unampeleka pale, unamwacha, ukitoka kwenye hangaiko yako unampitia. Vimeanza kufanya kazi vituo 15. Dodoma tulidhamiria kujenga vituo 20, Dar es Salaam 10. Kwa hiyo vimeshaanza kufanya kazi 15, vingine viko Chamwino, siku moja tunaweza kutembelea. Vingine viko Dar es Salaam, Mbagala, vingine viko Kigamboni, Mkwajuni. Nimeenda pale, nimetembelea, watoto wameishukuru serikali, wanasema hichi kitu kwa nini hakikuwepo? Mtoto wangu nakwenda kazini, namwacha hapa, nikirudi mimi nampitia mchana, ameoga, amekula, ameimba, amefundishwa kusali, kuswali, yuko vizuri. Hata nikikaa nikiongea naye naona akili yake imebadilika. Huo ni mpango wa serikali. Lakini mpango mwingine ni nini? Wa malezi na makuzi. Umeona leo tumezindua miongozo ya mashuleni, ya mabaraza ya watoto pamoja na madawati ya ulinzi. Haya nao tutapitisha malezi na makuzi. Tutajua hata majumbani kwao watoto wanajifunza nini, kwa sababu watakuwa wanasimulia masimulizi ya wazi na masimulizi ya siri. Kwa sababu tumejua tusipofanya hivyo watoto wanakatiliwa majumbani, wakirudi shule wanafeli mitihani, tunadhani hana akili, kumbe anakatiliwa nyumbani. Tutajua taarifa za nyumbani. Lakini kwa kawaida kutakuwa na wanasaikolojia pale. Wewe mtoto unamdanganya vipi? Akiulizwa na mwanasaikolojia yule daktari wa akili, atajua pana shida hapa, atakuja nyumbani kwako, atapatazama, ataona. Hii itakwenda sambamba na mabadiliko ya sheria. Lakini kule majumbani wazee, tutaanzisha klabu za wazazi. Daftari litakuwepo mtaa kwa mtaa. Tuna timu ya mashujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii, Hawasi Maujata, wanakwenda kuhamasisha hizo klabu. Hasa wewe mzee, kama huonekani kwenye klabu, mtoto wako naye shuleni haonekani kwenye klabu, tukiita makongamano ya watoto huko kwenye mitaa huonekani, manake ni dalili na ishara kwamba pana shida.
Pana shida hapo lazima.
Pana shida. Kwa hiyo mikakati iko mingi, lakini kwa ufupi wake naweza nikaanza kuisema hiyo.
Sawa, mimi niseme nikushukuru sana mheshimiwa, na hongera tena, pole pia kwa kazi nzito, kwa yote ambayo umeyasema, tunaenda kuyafanyia kazi na natumai tunaenda kutokomeza ukatili dhidi ya watoto, lakini pia ukatili kwa watu wote.
Asante.
Asante sana, tuendelee jamani kuwatunza watoto, tuendelee kuwalinda watoto, lakini pia tupinge ukatili dhidi ya watoto.
Asante sana.
103.3 CFM Dodoma.